Bwana, niko na mmoja ya mchezaji kutokea katika timu ya Sholo the Rock. Bwana, inakuwaje?
Fresh mambo.
Fresh kabisa. Nikupongeza au pole kutokana na mchezo leo dhidi ya Bad Nation.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama na matokeo kama mnavyoona, Bad Nation wamepewa ushindi, lakini mechi haikubalance, referee hakuwa fair.
Kwa nini unasema kama Bad Nation wamepewa ushindi?
Ya, mechi haijaisha, imeisha njiani, sisi tumeamua kujitoa.
Kwa nini?
Kutokana na referee hakuwa fair. Mechi ilikuwa isha balance, dakika zimebaki chache, anatoa penalti dakika za mwisho zile. Kwa hiyo sisi tumeona hakuwa fair, amapa penalti, tumeamua kujitoa.
Bad Nation kwa hiyo wameongoza kwa ushindi wa goli ngapi?
Hapo kamati wenyewe ndo wanajua watakaa, ina maana watakuwa wamepewa pointi 3 na magoli 2.
Mnahisi labda ni kwa nini mmeonewa? Maana nasikia maneno kwamba tangia mwanzo mmekuja na mashabiki wengi ambao walikuwa wanaleta hamasa, wameweza kuzuia golini na mpaka imepelekea kutoweza kupata ushindi.
Kama mnavyoona kweli sisi timu yetu kwa tuna mashabiki wengi, timu ya Sholo, lakini Bad Nation wanabeba, refa hakuwa fair, wamebebwa, wamepewa penalti dakika za mwisho, wamepewa matokeo, basi wameenda nusu finali.
Mashindano ndo kashayaharibu. Yaani Kiba angalie, mashindano Kiba yanaharibiwa na watu wachache.
Kwa sababu gani?
Mashindano ndo yameanza mapya na yanakwenda kuharibika.
Watu wadogo wanapenda viela vidogo vidogo sana. Hawa marefa sika waokota okota wapi, marefa refa njaa wanapenda viela vidogo vidogo sana. Afu haviwezi kuwasaidia. Afu tunakuta mtu anafunga. Nyie hata waandishi wa habari mko mnaangalia mpira. Je, mpira ulikuwa fair? Nikuulize wewe. Ngoja mimi nifanye interview. Wewe mpira ulikuwa fair?
Niwaulize nyinyi ambao
Nikuulize wewe ulikuwa unaangalia mpira ulikuwa fair? Nikuoji na wewe, wewe si Bongo 5 si Bongo nini?
Tito,
Sikuwa kwenye matatizo na kuuliza wewe mpira ulikuwa uko fair?
Mimi mwandishi sitaki kukaa upande wowote.
Usikae upande wote, wewe sema mpira ulikuwa uko fair. Mpira ulikuwa uko fair. Sijakuuliza kwa upande wa Mario wala upande wa Sholo. Mpira ulikuwa uko fair.
Mashabiki wanasemaje lakini?
Mashabiki mnasemaje? Wewe kama shabiki unasemaje?
Mimi mtangazaji nitabaki.
Hayo kama mtangazaji umeona mpira uko fair au uko fair?
Kutokana na kauli za mashabiki wanasema hauko fair.
Na wewe unasemaje?
Mimi nazungumzia kama mwandishi kutoa taarifa za mashabiki na taarifa za watu upande mwingine.
Yaani mashabiki wanasemaje? Mpira?
Mashabiki mnasemaje?
Wewe sema mashabiki wanasemaje?
Mpira uko fair kwa sababu gani?
Refa ana njaa. Na wewe unasemaje?
Tito.
Tito, mimi nakufanyia wewe interview. Wewe mwandishi unasemaje? Mpira uko fair? Mpira uko fair? Marefari njaa msituletee kwenye mashindano. Alikiba mashindano alikuwa mazuri, anakuja kuyaharibu kwa marefari njaa. Yule refa ana njaa, ana njaa. Yule refa ana njaa, ana njaa. Nakuuliza jibu. Yule refa au tukukunje ndio utajibu yule refa ana njaa au ana njaa?
Hiyo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.